Hadithi hii tamu inaanzia maeneo ya Chitoholi. Chitoholi ni kijiji ambacho kinaishi watu wa hali tofauti tofauti. Asilimia ya watu wengi wanaishi kule ni maskini sana, watu ambao kula yao sometimes ni ya shida, na wakati mwingine wanashindwa kujikimu kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vikubwa. Chitoholi ni sehemu ambayo watu wengi sana wanajishughulisha kupitia kilimo na baadhi ya vitu vingine. Licha ya yote kuwa hivyo, Chitoholi pia kuna tatizo kubwa, at least kuna tatizo kubwa la zahanati. Watu wakiumwa kunakuwa kuna changamoto kubwa ya kuweza kupata matibabu, kwa sababu hata hospitali tu sio kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kukidhi mahitaji ya wanakijiji wa huko. Tarehe 15 mwezi wa 3 miaka 26 iliyopita, kijiji hicho kilimzaa au kiliweza kupata mkombozi ambaye anaitwa Rajab Abdul. Kwa mara ya kwanza kabisa hakuna ambaye aliyodhani au kufikiri kwamba huyu Rajab anaweza kuwa na ndoto zingine, kwa sababu ukizingatia kwamba watoto wengine wamekuwa wakizaliwa hapo hapo, wakisoma hapo hapo, lakini mwisho wa siku wanazeeka hapo hapo, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti sana kwa Rajab. Rajab ambaye kiukweli wakati ambao aliupitia ulikuwa ni mgumu sana, kuishi maisha ya tabu, maisha ya shida, tengwa na baadhi ya ndugu. Lakini pia mtu ambaye alikuwa na ndoto siku moja ya kuwa mchezaji, mtu ambaye alikuwa amejawa na ndoto siku moja ya kuwa mchezaji mkubwa kabisa duniani, ambaye alianza kabisa Rajab kuzikimbilia ndoto hizo. Ndoto hizo zilikufa baada ya kuona hazina matokeo, kwa sababu kama ni kucheza alicheza sana na aliweza kuvuka baadhi ya sehemu mbalimbali, lakini still bado kupatikana kwa ahueni ya faraja kiuchumi bado ilikuwa ni changamoto kwake. Mateso bado yalikuwa yakimkabili, lakini pia kitendo cha kuishi baba na mama katika chumba kimoja, bado hii inaonyesha kwamba maisha yao yalikuwa sio mazuri sana. Kama unaishi na baba, mama pamoja na dada yako kwenye chumba kimoja, unaweza ukaona ni safari gani ambayo ilikuwa ni ngumu, ambaye haina faraja yoyote. Lengo lake ilikuwa ni siku moja kuweza kupata ushindi, ushindi wa kutoka katika hali ya umaskini kufikia katika mafanikio. Ndipo alipoanza safari ya kutoka Chitoholi kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam, mji ambao umejaa heka heka, changamoto, mji ambao haukupi nafasi ya kulala, kusinzia, kitu ambacho kilimpa nguvu nyingine Rajab ya siku moja kuziona ndoto zake. Mchana aliwavisha watu kwa kutumia kazi yake ya umachinga, lakini usiku aliwanywesha watu kahawa kwa biashara yake ndogo ndogo. Siku zote tunafundishwa kutokukata tamaa, kwa sababu tumeumbwa sisi tukiwa na nguvu, tukiwa na uwezo wa kufika popote pale tunapopataka. Na hichi ndicho kitu ambacho kilimfanya Rajab kuweza kutoka katika jina la Rajab kuja Harmonize, kitu ambacho hakikuwa rahisi, kwa sababu alipitia changamoto nyingi sana. Aliamka, alidondoka, lakini licha ya kukatishwa tamaa kwamba hajui kuimba, lakini bado uso wake ulitabasamu, ulionyesha furaha, lakini kutokukata tamaa bado kulizidi kuwa katika moyo wake. Usubutu ni kitu kizuri, kitu ambacho kilimfanya kujaribu. Amejaribu mara nyingi sana, lakini mwisho wa siku amekuwa akidondoka. Ndipo alipokutana na Diamond Platnumz ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alimpa nafasi. Tembo huyo ambaye mwishoni waliweza kuachana na Diamond. Baada ya kuwa Tembo, aliweza kutoka katika management ya WCB na kuanzisha gang yake ambayo ilikwenda kwa jina la Konde Boy. Sasa tarehe 14 mwezi wa tatu, tarehe 14 mwezi wa tatu aliishangaza Tanzania pale ambapo alipoweza kusubutu kufanya au kulaunch album yake ya Afro East kwa mara ya kwanza kabisa, licha ya kuorganize watu wengi sana katika album yake kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, lakini licha ya kufanya vitu vikubwa katika ule usiku wa tarehe 14, ni kitu kikubwa sana cha kujifunza na kuweza kupambana. Tunaambiwa ombeni nanyi mtapewa. Unapoomba kitu Mungu anakujibu kwa wakati. Lakini pia Harmonize alifanya bonge moja la show, kitu ambacho kilikuwa ni ndoto zake, hajawahi kufanya kabisa toka anaanza. Sasa hii imekuwa ya tofauti kabisa. Licha ya kuwa amefanya vitu vingi, lakini anakumbuka jamii, anakumbuka hadhira, anawasaidia pale ambapo anapokuwa amepata. Maoni yako ni yapi, mwana TZ Time Online TV? Basi ada yako kwetu ni kusubscribe TZ Time Online TV, like, comment. Sisi tutakuwa tukikuletea zile zote ambazo unazihitaji. Unataka kujua ni kipi kinachojiri, nini kinachoenda, basi kazi yetu sisi tutaweza kufanya hivyo vitu on time. Sasa subscribe, comment, like, lakini weka mambo yako yote pale, sisi tutaweza kupitia na kuweza kuona ni kipi tuanze nacho na kipi tumalize nacho. Maneno haya kwenzi yanaletwa kwako na Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Bye bye.